Kuna kitu wananchi au wakulima walikuwa wanatumia mfumo wa kuuza mazao yao. Kwa mujibu wa sheria ya stakabadhi ghalani, inamtaka wananchi kuanzisha vyama vya msingi, ndivyo vyenye mamlaka ya kukusanya mazao kutoka kwa mkulima mmoja mmoja, na mwisho wa siku vyama vya msingi vikapeleka korosho, mbaazi, ufuta kwenye vyama vikuu. Na vyama vikuu ndio wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kusimamia uuzwaji, kuwaunganisha kati ya mteja, wakulima kupitia AMCOS na wakulima wenyewe. Mfumo huo umetumika muda mrefu, na mfumo huo ulikuwa unatumika kama ifuatavyo. Ilikuwa matajiri wanakwenda kujiorodhesha kwenye bodi ya korosho kwamba sisi tunategemea kununua mazao, iwe wanaanza tunategemea kununua ufuta. Walikuwa wanafika mahali wakijiorodhesha, wanatakiwa wafuate sheria. Unatakiwa uandike au ujaze fomu ambayo ilikuwa inakutaka lazima uainishe uzito au kilo unazozitaka za korosho na bei unayonunulia, na korosho hizo unazitaka kutoka wapi. Ghala la Buko, mnaita nini ile risiti yenu mnaotoa hapa ya mzigo? Warehouse number kadhaa, nanunua bei, anaandika kwenye karatasi fomu. Mwisho wa siku anakwenda kutumbukiza kwenye sanduku. Sasa naomba sasa nianze kunukuu, sio maneno yangu, ni maneno ya waziri wa kilimo akiwa bungeni wakati anawasilisha bajeti ya Wizara ya Kilimo. Anafanya majumuisho ya hoja za wabunge. Alianza kama ifuatavyo, nami naungana naye kuwashukuru wabunge wa mkoa wa Mtwara na Lindi kwa maana ya wao kukubali kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja kwenye mfumo mpya. Ili unielewe TMX ni nini, lazima nikuelekeze mfumo wa zamani ulivyokawa unatunyonya, ndio niwaelekeze TMX. Mwe na wewe, ili nalo lifanya mimi, huwezi kulikuta mtu mwenye roho ndogo ana uwezo wa kufanya. Nahitaji, ndio maana nimewaomba wa mashehe wachungaji muniombee. Vita ambayo hii naianza sasa, namfuatisha waziri wa kilimo ya kuwatetea nyinyi, ni vita kubwa. Mfumo wa zamani uliokawa unatumika, huyu bwana, kuna bwana Mang'opa, Mjeda, Mzee Magidamu, Mbavu, wataka kununua ufuta. Wanaambiwa mkitaka ufuta kununua kupata kiurahisi, fanyeni yafuatayo. Na viongozi ambao tumewapa dhamana kwenye ushirika, ambako mamko anahitaji nini? Union. Yes. Sio hawa wadogo sana. Huo mpango wao wala wahusiki nao. Wanawaambia ndio wenye mamlaka kukaa na ile funguo ya lile sanduku wanaotumbukiza wateja wanaotaka ufuta. Walikuwa wanalazimika kujaza, kuandika fomu moja. Bwana Mang'opa anasema mimi nataka kununua ufuta shilingi 2300. Lakini anaambiwa lazima uweke na fomu nyingine ambayo haujaijaza. Kwa hiyo zinakuwa fomu mbili, moja imejazwa, nyingine haijajazwa. Anazikunja, anapeleka kwenye sanduku. Siku ya Jumatano Mang'opa atafanya hivyo hivyo, karatasi mbili.
Mbavu hivyo hivyo, Mjeda hivyo hivyo, Mpunga hivyo hivyo. Watu wote wataandika fomu, karatasi fomu moja na fomu moja empty, haijajazwa chochote. Ikifika usiku saa 7, saa 6, na wameonyeshwa kwenye video bungeni, mimi sikurupuki hapa, wanapiga simu kwa Bwana Mbavu, wewe humu umeandika 2900 alafu wewe ndio umenunua bei ya juu. Wewe humu sisi fomu hii tunaitoa, tunaandika hii ya pili 2400, 100 ya kwetu. Mwena we, naomba mnisikilize. Ndivyo mchezo ambao ulikuwa unafanywa na viongozi wa union huko. Na huo mchezo ulikuwa unafanywa sio na wao peke yao, kwa maelezo ya Waziri Bashe. Kwa hiyo wewe anapigiwa simu Mang'opa kutoka 2800 anakuja 2300. Yao wamechukua shilingi 50. Anakuja Magida amwambia, Mang'opa hapa ananunua bei hii, wewe toka huko utupe 40. Kwa makampuni yote 12, I swear, kwa mwaka jana na mwaka juzi, miaka miwili tu wametengeneza 22 billion shillings. Hizo fedha bilioni 22 zilitakiwa hizo fedha zije mikononi mwetu sisi wakulima wanyonge maskini.